Fahamu watu wa Bajau wanavyoishi baharini. Watu wa Bajau ndio kabila la kwanza ulimwenguni kubadilika ili kuzoea maisha chini ya bahari. Wanatumia maisha yao yote kuishi baharini na kutafuta chakula kwenye sakafu ya bahari. Bajau wanaishi katika nyumba za muda kwenye boti zilizotawanyika katika bahari ya Indonesia, Malaysia na Ufilipino. Bajau wameishi hivi kwa zaidi ya miaka 1000 na chakula chao kinategemea dagaa wanaozunguka na huwalazimu kufanya kazi chini ya maji kwa siku nzima ili kuvua kamba, kaa, samaki na ngisi. Kwa hiyo Bajau hutoboa masikio yao ili kusawazisha shinikizo kati ya sikio la nje na sikio la kati, hivyo huwasaidia kuepuka usumbufu wanapopiga mbizi chini ya maji. Hata hivyo, kutoboa ngoma ya sikio hupunguza uwezo wao wa kusikia na huwafanya wawe rahisi kuambukizwa magonjwa ya sikio. Hii ni biashara ambayo Bajau lazima waikubali ili kuishi chini ya maji. Jambo lisilo la kawaida ni kwamba wanaweza kupiga mbizi kwa zaidi ya dakika 13 kwa kina cha mita 60 chini ya sakafu ya bahari. Kwa nini wanaweza kufanya hivi? Inatokea kwamba wana jenetiki au wengu kubwa zaidi kuliko watu wa kawaida. Jenetiki hizo au wengu ina uwezo wa kusukuma oksijeni zaidi ndani ya damu na haifanyi kazi tofauti na tenki ya scuba ya kibiolojia. Wengu wao una ujazo mkubwa kuliko watu wa kawaida kwa zaidi ya asilimia 50. Jambo la kipekee ni kwamba kipengele hiki hakipatikani kwa wazamiaji pekee, bali hata kwa watu wengine wa kabila hilo, wakiwemo watoto ambao hawajawahi kuzamia baharini. Hii ina maana kwamba wamebadilika ili kuishi kwa urahisi zaidi chini ya bahari. Endelea kufuatilia Nica TV kwa matukio, habari na makala mbalimbali kila siku. Usisahau kusubscribe na kutufollow. Asante.